Mpira wa miguu kwa sasa umetawaliwa na vijana wadogo, yaani wachezaji wenye umri mdogo. Inaonekana wazi kabisa kwamba klabu nyingi zinapendelea kuwatumia vijana wadogo hasa hasa katika maeneo ya ushambuliaji na maeneo mbalimbali ya uwanja. Hii inasababishwa na kwamba wachezaji wadogo wanaaminika kuwa na energy kubwa, lakini pia wanakuwa na hamasa na ari ya kujituma kuyatamani mafanikio makubwa. Katika kuliangazia hilo, nimekuandalia listi ya wachezaji 9 ambao walifanikiwa ama walipata mafanikio makubwa wakiwa na umri mdogo sana. Soka ni mchezo unaohitaji kipaji, bidii na kujituma, lakini ni mara chache sana tunashuhudia vipaji vichanga vikipanda haraka na kutawala viwanja vya mpira kabla hata havijafika ukomavu kamili. Hadithi za wachezaji hawa vijana wenye mafanikio makubwa huhamasisha na kutuonyesha jinsi uwezo wao wa kipekee unavyoweza kubadilisha matarajio na kuweka rekodi mpya. Makala hii imeandaliwa kwa ajili ya kuwatia moyo vijana wadogo ambao wanazidi kupambana ama kupambania ndoto zao katika nyanja mbalimbali, kwamba inawezekana kufanikiwa ukiwa na umri mdogo na inawezekana kufika mbali zaidi ukiwa bado mdogo. Kabla ya kuendelea, nikuombe kusubscribe channel yetu ya YouTube Dino Television ndio jina la channel. Hakikisha umegusa button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe hapo chini ya video yako ili kuendelea kuwa pamoja nasi. Kisha uta turn on notification na kuendelea kupata burudani kutokea hapa Dino Television. Mchezaji wa kwanza ni Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele. Yes, Pele huyu huyu unayemfahamu. Anajulikana kama mfalme wa soka. Ndiye mfano halisi wa mchezaji aliyeng'ara akiwa kijana mdogo. Alizaliwa Oktoba 23 mwaka 1940 nchini Brazil. Safari yake ya mafanikio ya soka ilianza mapema sana. Akiwa na umri wa miaka 16 tu, Pele alicheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa kwa Brazil. Mafanikio yake makubwa ya kwanza yalikuja katika kombe la dunia la FIFA la mwaka 1958 nchini Sweden, ambapo alikuwa na umri wa miaka 17 tu na siku 249. Kwenye mashindano hayo alifunga mabao 6 ikiwemo hat-trick katika nusu fainali ya Ufaransa na mabao mawili katika fainali dhidi ya Sweden. Uchezaji wake uliwezesha Brazil kushinda taji lao la kwanza la kombe la dunia na kumfanya kuwa shujaa wa kimataifa na dunia. Imagine, akiwa na miaka tu 17 anaifanikisha Brazil kushinda taji la kombe la dunia. Hii ni maajabu, ndio maana Pele atabaki kuwa nguli na legend wa ukweli. Pele hakuishia hapo, aliendelea kushinda kombe la dunia mara mbili zaidi mwaka 1963 na mwaka 1970 na kumfanya kuwa mchezaji pekee katika historia kufanya hivyo. Alifunga zaidi ya mabao 1200 katika maisha yake ya soka, ingawa rekodi rasmi zinatofautiana kutokana na aina ya mechi zilizojumuishwa. Mchezaji wa pili ni Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ni ishara ya mafanikio ya haraka katika soka la kisasa. Alizaliwa Disemba 20 mwaka 1998 huko Bondy, Ufaransa. Mbappe alionyesha uwezo wake wa kipekee akiwa katika klabu ya AC Monaco, ambapo alisaidia timu hiyo kushinda ligi kuu Faransa, Ligue 1 msimu wa mwaka 2016 2017. Alianza kutambulika kimataifa akiwa na umri wa miaka 18 katika kombe la dunia la 2018. Mafanikio yake makubwa zaidi yalikuja katika kombe la dunia la FIFA la mwaka 2018 nchini Urusi. Akiwa na umri wa miaka 19 tu, alikuwa mmoja wa nyota mashuhuri katika mashindano hayo. Alifunga magoli 4 ikiwemo goli la muhimu katika fainali dhidi ya Croatia na kuwa mchezaji wa pili kijana kufunga katika fainali ya kombe la dunia baada ya Pele, na hivyo kuisaidia timu yake ya Ufaransa kutwaa taji hilo. Kwa sasa Mbappe anachukuliwa kuwa mmoja wa wachezaji bora duniani akiwa na kasi ya ajabu, uwezo wa kufunga na ujuzi wa kudribble. Amejiunga na Real Madrid baada ya miaka mingi ya mafanikio kutoka Paris Saint-Germain, na msimu uliopita amekuwa mfungaji bora wa La Liga Santander. Mchezaji wa tatu ambaye naye alifanikiwa akiwa na umri mdogo sana ni Lionel Messi. Lionel Messi ni mmoja wa wachezaji bora wa wakati wote. Alionyesha dalili za ukuu wake akiwa na umri mdogo.
Alizaliwa Juni 24 mwaka 1987 huko Rosario, Argentina. Messi alijiunga na akademi ya La Masia ya FC Barcelona akiwa na umri wa miaka 13. Alianza kucheza kwenye timu ya wakubwa Barcelona akiwa na umri wa miaka 17 na alifunga goli lake la kwanza la La Liga akiwa na umri wa miaka 17 na siku 311. Akiwa na umri wa miaka 19 hadi 21, Messi alikuwa tayari mchezaji muhimu wa kikosi cha kwanza cha Barcelona na tayari alishaanza kushinda mataji ya La Liga na ligi ya mabingwa Ulaya. Mafanikio yake ya Ballon d'Or yalikuja akiwa na umri wa miaka 22 mnamo mwaka 2009 na aliendelea kushinda tuzo nyingi mara kadhaa na hivi sasa ana jumla ya Ballon d'Or 8 katika maisha yake ya soka. Mchezaji wa nne ni Wayne Rooney. Wayne Rooney alikuwa na nguvu isiyoweza kuzuilika tangu akiwa na umri mdogo huko nchini Uingereza. Alizaliwa Oktoba 24 mwaka 1985 huko Croxteth, Liverpool. Rooney alianza kucheza mechi yake ya kwanza ya Premier League akiwa na Everton akiwa na umri wa miaka 16 na siku 297. Alivutia umakini mkubwa alipofunga bao lake la kwanza la kishindo dhidi ya Arsenal, hiyo ikiwa ni baada ya kuwa amecheza mechi 30 bila kufunga. Akiwa na umri wa miaka 18 alijiunga na Manchester United kwa ada kubwa wakati huo. Haraka sana akawa mchezaji muhimu wa klabu hiyo na timu ya taifa ya Uingereza. Alishinda mataji mengi ya Premier League na ligi ya mabingwa Ulaya akiwa na Manchester United na akashikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wakati wote wa muda wote wa Manchester United na wa timu ya taifa ya Uingereza kabla ya Harry Kane kuja kuvunja rekodi hiyo. Mchezaji wa tano ni Michael Owen. Michael Owen alikuwa ni mmoja wa washambuliaji hatari wenye kasi na uwezo mkubwa wa kufunga magoli walioibuka barani Ulaya. Alizaliwa Desemba 14 mwaka 1979 huko Chester, Uingereza. Owen alianza kucheza mechi yake ya kwanza ya Premier League akiwa na Liverpool na kufunga goli lake la kwanza akiwa na umri wa miaka 17. Kasi yake ya ajabu na uwezo wake wa kumaliza mipira ulimfanya kuwa mshambuliaji hatari. Alijitokeza kwa nguvu katika kombe la dunia mwaka 1998 akifunga goli la kukumbukwa dhidi ya Argentina. Mafanikio yake makubwa zaidi yalikuwa mwaka 2001 aliposhinda tuzo ya Ballon d'Or akiwa na umri wa miaka 21, akiwa ni mchezaji wa kwanza wa Uingereza kushinda tuzo hiyo tangu Kevin Keegan mwaka 1979. Alisaidia Liverpool kushinda treble ya kombe la FA, kombe la ligi na kombe la UEFA msimu huo. Mchezaji wa sita ni Jude Bellingham. Jude Bellingham amepanda kwa kasi ya ajabu na kuwa mmoja wa viungo bora duniani akiwa na umri mdogo. Alizaliwa Juni 29 mwaka 2003 huko Stourbridge, Uingereza. Bellingham alijitokeza akiwa na Birmingham City akicheza mechi yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 16. Alihamia Borussia Dortmund ya Ujerumani akiwa na umri wa miaka 17 ambapo alikuwa ni kiungo muhimu na kuonyesha ukomavu wa hali ya juu. Mnamo 2023 alijiunga na Real Madrid na msimu wake wa kwanza ulikuwa wa kuvutia sana akiwa na umri wa miaka 20. Alikuwa ni mfungaji bora wa timu hiyo katika La Liga na alikuwa sehemu muhimu kwa Real Madrid kushinda ligi kuu ya Uhispania, La Liga Santander na ligi ya mabingwa Ulaya msimu wa mwaka 2023-2024. Amejidhihirisha kama kiongozi na kiungo muhimu licha ya umri wake mdogo. Mchezaji wa saba ni Pedro Gonzalez Lopez au maarufu kama Pedri. Huyu ni kiungo wa Barcelona. Pedri ni kiungo mwingine anayethibitisha kuwa umri si kigezo cha ukomavu uwanjani. Alizaliwa Novemba 25 mwaka 2002 huko Tegueste, Hispania. Alijiunga na FC Barcelona akiwa na umri wa miaka 17. Haraka akawa mchezaji muhimu wa kikosi cha kwanza chini ya kocha Ronald Koeman na kisha chini ya Xavi. Uwezo wake wa kumiliki mipira, kupiga pasi sahihi na kufanya maamuzi sahihi ulimfanya ashinde tuzo ya Golden Boy, mchezaji bora kijana barani Ulaya, na Kopa Trophy, mchezaji bora kijana chini ya miaka 21, mnamo mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 18. Amekuwa nguzo muhimu kwa Barcelona na timu ya taifa ya Uhispania. Mchezaji wa nane ni Jamal Musiala. Jamal Musiala ni mchezaji chipukizi mwenye uwezo na ujuzi wa hali ya juu. Alizaliwa Februari 26 mwaka 2003 huko Stuttgart, Ujerumani. Musiala alijiunga na akademi ya Bayern Munich na kuanza kucheza kwenye timu ya wakubwa akiwa na umri wa miaka 17. Alijitengenezea nafasi ya haraka kwenye kikosi cha kwanza chenye ushindani mkubwa cha Bayern Munich. Ameshinda mataji kadhaa ya Bundesliga akiwa na Bayern Munich na amethibitisha kuwa mmoja wa viungo washambuliaji hatari zaidi duniani kutokana na uwezo wake wa kumiliki mipira, kutengeneza nafasi na kufunga magoli muhimu. Tayari ni mchezaji muhimu kwa timu ya taifa ya Ujerumani. Na nafasi ya tisa na ya mwisho inaenda kwa Lamine Yamal. Lamine Yamal ndiye mchezaji mdogo zaidi kwenye orodha hii na anawakilisha kizazi kipya. Alizaliwa Julai 13 mwaka 2007 huko Esplugues de Llobregat, Hispania. Yamal alivunja rekodi ya Barcelona ya kuwa mchezaji mdogo zaidi kucheza kwenye mechi ya ligi ya La Liga akiwa na umri wa miaka 15 na siku 290. Pia amekuwa mchezaji mdogo zaidi kucheza na kufunga kwenye timu ya taifa ya Hispania. Licha ya umri wake mdogo sana, Lamine Yamal alicheza msimu mzima wa mwaka 2023-2024 akiwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha kwanza cha Barcelona na kisha akang'ara zaidi katika msimu wa mwaka 2024-2025 kama mchezaji nyota na muhimu kwenye kikosi hicho, akionyesha uwezo wa kipekee wa kudribble, kupiga pasi na kufunga mabao muhimu sana kwa timu yake. Tayari ameonyesha dalili zote za kuwa nyota mkubwa ajaye, na hivi sasa ni moja kati ya nyota ambao wako kwenye nafasi kubwa za kutoa Ballon d'Or katika msimu huu wa mwaka 2024-2025. Kama atapata nafasi ya kutoa Ballon d'Or, then atathibitisha kuwa nyota mkubwa ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana akiwa ni mdogo. Naam, na hapa ndo mwisho wa stori yetu. Unamkubali mchezaji gani kati ya wachezaji hao ambao nimewaorodhesha katika listi yangu ya wachezaji 9 ambao wamefanikiwa wakiwa na umri mdogo sana? Tukumbuke kwamba hawa watu wanatukumbusha kwamba mafanikio hayana umri. Unaweza kufanikiwa kwa muda wowote ule, aidha ukiwa ni mdogo, lakini unaweza kufanikiwa pia ukiwa ni mkubwa. Kwa hiyo hapo ulipo, endelea kushikilia na pambana vilivyo ili kuweza kutimiza ndoto zako. Hakuna ambaye atakupambania, wewe pekee ndo mwenye uwezo wa kujipambania. Kwa chukua nafasi hii kuendelea kupambana ili kesho yako iwe njema na kubwa zaidi. Mimi ni Mr. Voltage na hii ni Super 12 ya Dino Television. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ya Dino Television. Hakikisha umesubscribe kisha tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja, Dino Television. Ciao.